Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Mkuu wa wilaya Kinondoni Saad Mtambule ametoa onyo kali kwa wote wanaotumia watu wenye ulemavu kukaa barabarani na kuomba msaada kwa lengo la kujiingizia kipato kwa manufaa yao binafsi. Mkuu huyo wa wilaya ameonyesha kukerwa na kitendo cha baadhi ya watu wanaotumia watu wenye ulemavu kama kitega uchumi, kitendo ambacho sio cha kiungwana, wakati wa hafla ya uzinduzi wa bomba la maji na kukabidhi vifungashio kwa kikundi cha wasioona cha Kekue, msaada uliotolewa na taasisi ya Gusa Initiative ya jijini Dar es Salaam. Akikabidhi vifaa hivyo, mkuu huyo wa wilaya ameeleza tayari wameanza kuwachukulia hatua kali wale wote wenye tabia hizo, huku akipongeza kikundi cha wasioona cha Kekue kwa uthubutu wao wa kuanzisha kiwanda kidogo cha kuzalisha sabuni, mafuta ya ngozi na bidhaa zingine, kwani juhudi zao zimefungua milango ya ajira kwa watu wenye ulemavu na kupunguza ongezeko la ombaomba mtaani.
Wameonyesha mfano, wamekata minyororo ile ya utegemezi, wameonyesha mfano kwamba sio watu wa kutumika. Na Kinondoni hii tuna walemavu wengi, na mimi tumekuwa tukiwakamata ambao tunaona wanapita kwenye mitaa humu, anakokotwa kwenye baiskeli, anakokotwa hapa kwenye kiti kile cha mwendo kasi, lakini ukiangalia yale maokoto yote wanayoombaomba hayawanufaishi walemavu, yanaenda kuwanufaisha watu wengine. Hawa wamekataa hiyo, na huo ni mfano mzuri. Na mimi nitoe wito kwa watu wengine wote wenye ulemavu, uwe wa kuona, uwe wa miguu au ulemavu wa aina yoyote ile, kama una uwezo wa kufanya jambo fulani hivi, lifanye. Kama unaweza kuanzisha kiwanda, anzisha, na sisi tuko tayari kukusaidia, kuwa pamoja na wewe. Lakini pia tukatae kutumika na watu wasiokuwa wazuri, kufanya sisi tutembee kwenye majua mkutwa mzima, wapate mapato wao, alafu sisi ndio tukae hapo tunaonekana ndio wenye shida mingi.
Mkurugenzi wa taasisi ya Gusa Initiative Queen Johnson amesema jukumu lao ni kusaidia watu wenye ulemavu wa kudumu, na kwa kuanzia wameguswa na kikundi cha wasioona kilichopo Kinondoni kwa kutoa vifungashio 500, mafuta lita 100 pamoja na kuvuta bomba la maji yatakayoongeza uzalishaji wa bidhaa kwenye kiwanda chao kidogo.
Napenda kuanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali cha kuwa hapa wote kwenye uzinduzi wa maji katika kiwanda kidogo cha wanawake wajasiriamali wasioona. Pili, namshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kazi yake kubwa anayoifanya katika kujenga taifa. Vile vile mkuu wa wilaya Bwana Saad Mtambule, mwenyekiti wa Tanzania League of Blind ngazi ya wilaya ya Kinondoni, pamoja na nguzo zote za uongozi wa Tanzania League of Blind wilaya ya Kinondoni, pamoja na wadau wote wa serikali ambao wameungana nasi katika kutatua tatizo la kikundi cha wakina mama wasioona, na leo tunafungua rasmi maji kwa kikundi cha Kekue Products pamoja na kuwakabidhi vidumu 500 kati ya vile 1000 tuliowaahidi. Vile vile pia kwenye risala yao tumesikia wana uhitaji wa lita 400 za mafuta kwa ajili ya kwenda mjini Singida kwenye maadhimisho ya Braille. Sisi kama Gusa Initiative tunachangia mafuta lita 100 kwa ajili ya safari zao.
Mary Ulotu ni miongoni mwa waanzilishi wa kikundi cha Kekue, akitoa shukurani kwa mkuu wa wilaya pamoja na taasisi ya Gusa Initiative. Ameiomba serikali na wadau wengine kuwajengea uwezo wa utunzaji fedha pamoja na kuwasaidia kupata nyumba za kuishi na familia zao, hasa kwa wasioona wasio na ajira.
Kiwanda hiki kinashikiliwa na wasioona wanawake wawili tu kwa sasa, lakini upo mpango wa kuongeza watu wengine watakaokubaliana na masharti. Tunaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano Tanzania, ituondolee au kutupunguzia kodi. Tunapenda kuwashukuru na kuwapongeza Gusa Initiative chini ya mkurugenzi wake dada yetu Queen Peter Johnson